Nimependa.
Mchawi tunamchukia Manara, lakini sifa ya kuruka na ungo tunampa.
Tunampatia jamani.
Hodari, hodari. Karibu sana Haji.
Nishukuru na nimshukuru sana kakaangu Baraka. Baraka ni my brother, ukiachana na DSTV wake, na tumesoma jirani, tumesoma na wadogo zake, ndugu zake, wazazi wetu kwa miaka hiyo, babake akiwa balozi huko nje, mzazi wangu kwa kucheza mpira huko nje. Najua zamani watu wanaoishi Ulaya wachache, connection ilianzia hapo. Ni brother wa kimjini, katika family tumeoleana, kaka yake balozi yuko katika family yetu, tumeoleana. Kwa hiyo ni ndugu yangu katika family, lakini ni rafiki yangu mkubwa sana. Sijawahi kufanya kazi na DSTV kwa sababu ya kazi nyingine ninazozifanya, lakini alipokuja Zai akanambia, nikasema ngoja kwanza nipate uthibitisho wa kule wenzangu. Bahati nzuri nao wakawa waungwana, kwa sababu Zai ni sehemu familia ya DSTV. Tumelipeleka hili jambo vizuri kwa ukubwa wake, na naamini kabisa hii content itakuwa ndio content itakayoangaliwa zaidi katika miezi ya karibuni kupitia DSTV, hasa hapa Tanzania, sababu hakuna ambaye hajui kwamba hili jambo linafanyika. Yaani kitu kinachoitwa save the date tulikipromote mpaka ikawa kama karaha. Unajua ukifanya sana promotion kubwa, baadaye kama unawaudhi watu. Lakini sisi tulitaka tuwafikishe kwenye kuwaudhi hao watu, kwamba una promote, una promote linaingia wananuna, afu ndio sasa ndio inakwenda lile jambo.
Mpaka watu wananuna. Asante.
Kwa hiyo tulilipeleka vizuri. DSTV kulibeba hili kama walivyosema Baraka ni heshima kwetu mimi na Zai. Nilipokuwa wanasema siku ya kwanza kwamba hawajawahi kurusha content ya mtu binafsi, nikasema hii ni heshima kubwa kwangu na kwa Zai. Na sisi tumeichukua hiyo heshima kwa uzito wake.
Sawa.
Tutalifanya katika standard kubwa hili jambo la Alhamis.
Okay.
Ni royal birthday and engagement.
Ni royal.
Waingereza wakisema royal, maana yake ni jambo la kisultani, jambo ambalo linatoka lile jengo la malkia linaitwaje?
Buckingham Palace.
Buckingham Palace. Yaani ukitamka neno royal maana yake lina mahusiano na Buckingham Palace, na hili lina mahusiano na usultani wetu wa Tanzania. Ndio maana tunasisitiza show itaanza saa 12 kwa maana ya red carpet.
Red carpet.
Okay.
Tatizo sisi wa Tanzania tunachukulia poa. Umeona hivi Mwijaku alivyovaa hivi? Unaweza ukashangaa, sisemi kwamba atakuja hivyo, lakini mtu anakuja kwenye royal engagement and birthday party anavaa t-shirt yake.
Mimi nimepania.
Kuwa na mwaliko wa kadi Husna ukiupata haikuthibitishii wewe kuwemo ndani. Ni sawa sawa na kupata visa ya Marekani au ya Uingereza. Kuwa na visa sio garantia wewe kuingia Marekani. Unaweza ukawa na visa yako afika pale, wale ubalozi wakakuangalia, wale watu immigration wakakuangalia tu wakasema I'm sorry brother, ndege hii uliokuja nayo utaisubiri pale, mtageuza. Labda kutokana na appearance yako, jinsi unavyojibu.
Wacha.
Sasa huwezi kuja katika royal engagement na jinsi yako.
Wanaweza kurudishwa watu?
Yaani kabisa sio wanaweza royal. Sasa utaharibu content.
Asante. Hiyo kweli mpya.
Siri, wallahi nakwambia
Nimeipenda.
Kadi unao lakini uingie.
ni royal, lazima uvae dress code yako ifanane na royal engagement party.
I say, umetisha.
Yaani wewe huwezi kuja na jinsi na kitishirt chako kama ulivyovaa. Yaani lazima ufanane kwa sababu hii content inaenda DSTV, Afrika nzima wataiangalia.
Okay.
Juzi nilikuwa naangalia event ya Wagambia kwenu, nadhani ni Wagambia. Ile red carpet inakuvutia, yani ile tukio unaliangalia kutokea kwenye red carpet, watu wamependeza.
Watu wamependeza.
Hapa mtu anakuja kwenye red carpet simple, kavaa pensi ya jinsi.
Ovyo ovyo tu.
Hapa utakuja na kadi yako, alafu wale watu tushawapa maelekezo.
Anakuwa anaifuja shughuli.
Dress code yako inakwambia wewe huruhusiwi kuingia kwa sababu ni royal. Kuna mabalozi tumwalika, kuna watu wa corporate wakubwa, kitu kinaruka live.
Usiniambie.
Wakenya mnataka waanze kutucheka baada ya event. Angalia Watanzania walivyokuwa wajui kuvaa, kitu kimeitwa royal engagement, angalia walivyoenda. Natarajia kuona watu wamependeza sana.
Na event inaanzia kwenye red carpet.
Asante.
Unajua, umeona mfano kama wakifanya wale Kora Music Awards au Grammy au Oscar. Event sio zile tuzo. Event inaanzia kwenye red carpet. Hapa ndio kwenye mbwangi mbwangi zote.
Matukio yote.
Lakini mule ndani kama alivyosema Baraka, kutakuwa na hiyo birthday party, kutakuwa na anniversary ya Manara TV ya 1 year, alafu kutakuwa na hiyo engagement, royal engagement party.
Sawa sawa.
Na burudani za wasanii. Of course zitaongozwa na Nandy. Ataimba ile nyimbo yake iliyoshinda, lakini na Banana Zorro atakuwepo na wasanii wengine tutawataja nadhani kati ya leo na kesho.
Sawa.
Bibie, kitu ambacho nawahakikishia hamjapata kuona, si tambi kwa sababu tu na mimi ni mtu wangu, inaweza ikawa ndio gauni ghali zaidi kuwahi kuvaliwa Tanzania toka nchi imeumbwa.
Shika adabu yako.
Asante.
Shika adabu yako Haji. Niheshimu kama ninavyokuheshimu.
Asante, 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 asante.
Naomba nirudie.
Rudia.
Rudia Manara,
Niheshimu Haji.
Naomba nirudie.
rudia, rudia.
Gauni ya kwanza atakayoingia nayo kwanza ni kitu ambacho hiyo ya kwanza atavaa gauni mbili.
Unasema ya kwanza ni zaidi ya moja.
Ya kwanza itasisimua sana kwa jinsi ilivyotengenezwa,
Asante.
Ilivyotengenezwa.
lakini gauni ya pili ambayo atakaivaa wakati wa engagement ndio gauni expensive zaidi kuwahi kuvaliwa ndani ya Tanzania.
Aise.
Yes, ni Tanzanite tupu.
Mbona tunatusana daima?
Aya.
Kwa hiyo ndio maana nasema hii ni royal engagement party, ni Tanzanite. Vaa utakavyovaa, huwezi kuvaa Tanzanite tupu. Huyu gauni yake imenakshiwa kwa Tanzanite. Kwa hiyo katika moja ya matukio ambayo yatasisimua
Maana unajua Manara unavyoelezea gauni najiuliza sindano imepita imeshonwaje shonwaje hiyo Tanzanite tupo.
Tanzanite. Unajua Tanzanite? Unajua Tanzanite wanauzaje? Sasa imenakshiwa gauni nzima kwa Tanzanite.
Hiyo kutoka wapi hiyo?
Tena na designer Mtanzania.
Ah, okay.
Yaani hapo ndo muone wa Tanzania wana uwezo wa kubuni vitu kwa ubora gani. Naamini baada ya tukio lenyewe itazungumziwa hiyo gauni, itazungumziwa ile gauni atakayoingia nayo mwanzo. Na mimi pamoja na kwamba Royal ningeweza kupambana naye katika mavazi, lakini nataka yeye ashine zaidi.
Ashine zaidi.
Kwa hiyo tutakuwa na matukio kama hayo, kutakuwa na zawadi surprise, big surprise kwake.
Hongera sana. Sawa.
La mwisho nimalizie muda,
Okay.
Wahi muhimu.
kwa sababu jambo linaenda live saa 1 mpaka saa 6. Sasa
Na tumesha schedule, hakuna kusema tusubiri subiri watu kidogo, hakuna.
Okay.
yani matukio yote yashapangwa.
Kila kitu kiko.
Ukija pale 3:30 umechelewa. Maana unajua wakati mwingine sisi wa Tanzania hudhani kuchelewa ndio ustaa wenyewe. It's not true.
Ni kweli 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 wanafanya hivyo.
Okay.
It's not true. Hivi kuna star kama Jay-Z na Beyonce. Juzi ile event pale inaanza saa 12:30, wametuambia inaenda live. 12:10 anashua kwenye gari anaenda kwenye red carpet. Ndio star namba 1 wa mziki duniani Beyonce.
Safi kabisa.
Kuna star wakubwa kama yule mcheza sinema anaitwa nani yule? Mkubwa sana, nani anaitwa Larry Fishburne. Yaani kuna mcheza sinema, wewe cheza utakavyocheza utamfikia Larry Fishburne.
Uwezi.
Yaani vipi hawa wenzetu? Sasa kwa hiyo kweli
Wanawai wako on time.
Kina Mwijaku
yani tuna sasa hii tukio la live ukichelewa, yani wewe unaweza ukakaa tu nyumbani. Mimi kusema kweli nimewalika rafiki zangu, nimewalika ndugu zangu wote, nimewasisitiza
kupendeza, kuwahi.
Na kwa
kupendeza, kuwahi, kwa sababu iko live. Sasa hawa DSTV unajua next time hawatakubali tena kurusha jambo la Mtanzania.
Mwisho atakuja kurusha nusu saa kuna nini?
Watu wana Waswahili wachambua watu warushe tamthilia zao. Kama watu show ya saa 12 wanafika saa 5 kasoro, hatuna haja.
Sawa.
Hana DSTV ni kitu kikubwa, ni hawa DSTV unajua kokote utakapokwenda, yani unaangalia DSTV.
wa kimataifa. International.
Sasa vipi hawa tumetupa bahati kama hii alafu sisi tushindwe kuitumia? Kwa hiyo ningewaomba, najua tunakaa uswahili ketu kale kakuzaliwa cha Utanzania wetu, hatujali muda.
Sawa.
Kwa hiyo naomba katika hili angalau tufike kwa
Watu waweze na hiyo ni nani tu, nini pete tu.
ni pete, lakini ngoja na hii niweke vizuri.
Uko kwingine mambo yanakuja.
Mimi Zai nimemchumbia rasmi kwa sheria za dini, kwa kufuata sio barua, tuna kila kitu nishamaliza.
Umepeleka barua. Mahari.
Kila kitu nishamaliza. Yaani bado tendo lilobaki ni ile engagement tunafanya ya kidunia, lakini kwa maana ya kisheria ya dini nishafanya. Immediately baada ya tu ya hilo jambo naenda kumuoa.
Mashallah.
Ndoa ndio bado.
Allah tuombe
Zaylissa, hongera sana, hongera sana ndani ya miezi.
sherehe ya ndoa yake DSTV watatuelekeza wao sasa kutokana na ratiba
Aha.
Huko ndo tutakuja kufanya mambo mengi ikiwemo heka heka, sawa.
zao. Huko ndo kubwa zaidi. Lakini baada tu ya tukio hili la kesho kutwa, inawezekana next day, inawezekana wiki hii, inawezekana, lakini sababu mimi siwezi kuzini.
Ya pete.
Unajua mimi katika maisha yangu sijawahi kuzini.
Na hilo Haji naomba nilisikie. No. Sikie Zai mwenyewe anasemaje.
Nafikiri Zai ameshazungumziwa zaidi. Manara ameshazungumza, Baraka ameshaongea kuhusiana na DSTV. Zaidi sisi Zai tunakupongeza, hongera sana, kwa sababu wewe ndio unaichumbiwa na vitu kama hivyo. Najua utakuwa na mengi ya kuzungumza. Ngoja tuone jambo lipite, inshallah tunakutakia kila la kheri.
Ndoa njema.
Ndoa iliyokuwa njema, bahati ya mtende kuotea jangwani, huna bahati ya mdanzi kuotea porini wewe.
Nimekudondokea.
Mambo yako yani ni mazuri, maana sio mchezo.
Halo.
Ndoa ni bahati au
Kikubwa ukatulie mama. Hilo ndio tunakusisitizia. Haji najua Haji ana usumbufu wake tunaujua wa kibinadamu.
ndoa ni bahati na una bahati.
Lakini kwake ukatulie.
Sawa, swali moja tu la kumalizia Haji, kwa ufupi naomba unijibu. Tupe exclusive. Shilingi ngapi mahari umetoa?
Katika sheria za dini zetu mahari huwa inafungwa.
Lakini kuna maamuzi. Unaweza ukasema kwa mahari tulokubaliana ama nimetoa mahari kiasi fulani.
Ndio nasema kwa, unajua shekhe, wakati mwingine kuna mambo ukiyasema yanaleta hasadi na si vyema sana.
Unaleta husda.
Utawatisha watu kwa sababu nikitaja mahari kweli hapa nitaweza TRA wakaja hapo.
Wakakufuata.
Lakini kwa kifupi ningeomba walau neno moja aseme. Bibi najua sio mpenzi wa kuongea.
Haya. Haya, Zaylissa karibu sana. Lolote la kuzungumza kuelekea siku yako kubwa.
Siku yako.
Asante. Mi napenda kuwashukuru DSTV.
Ndio.
Napenda kumshukuru mume wangu mtarajiwa.
Asa.
Wera.
Kama walivyosema washaongea mengi, kwa hiyo na siku imebaki moja, kwa hiyo tunawakaribisha sana, twende on time kwa waalikwa na kwa ambao hawajapata bahati ya kualikwa wanunue visimbuzi vya DSTV, na ambao wanavyo walipie kifurushi kama mlivyosikia ni affordable kwa kila mtu, shilingi 10,000 tu. Tulitamani tumwalike kila mtu lakini ipo nje ya uwezo wetu.
Haiwezekani. Sawa, Zaylissa, somo yako nani? Mpaishe somo tumsikie.
Mpaishe, mpe nafasi.
Mpaishe somo yako tumsikie.
Mtamjua.
Amtaje tu.
Mtamjua tu.
Basi sawa, karibu Barak Shelukindo, tunakushukuru. Asante sana.
Asante sana.
Karibu tena kwenye Leo Tena. Haji Manara, kila laheri. Inshallah mimi nitakuja huko na nitavunja kabati.
Uvae mkia Husna.
Lakini na uhakika Mwijaku atakuwa mlangoni kuangalia wanaorudisha.
Mimi lazima nitagundua. Na ukirudishwa lazima nikuzodoe.
Pata picha lile.